Ambacho kimejili huko, nini kilichomo katika ulimwengu wa michezo kwa siku ya leo. Habari za asubuhi, Ramadhani.
Hata mimi sawa tu nitakujibu.
Salama kabisa.
Eh? Au unataka kusema Shania?
Ramadhani, habari za asubuhi.
Salama kabisa, habari yenu?
Salama za wikendi.
Ah, safi tu.
Umetokelezea kweli Ramadhani, hongera.
Ah, hivi.
Wasiitike bwana.
Si uitike sasa Ramadhani.
Ah, sio lazima.
Ha?
Sio lazima, ni mtizamo pia na unataka
Yaani Ramadhani kumwambia tu umetokelezea hataki.
Sasa make sio lazima, make tafsiri yake umeona tofauti.
Ah, basi bwana.
Ila kwa kuwa tunavaa sisi tunavaa kwa ajili ya wengine.
Ah, sasa kwenye
Kwa aliyekuona ikwambia uko vizuri, kwa
Eh.
yeah, of
Umependeza.
kuwa wewe ukujua utasema oh, nashukuru.
course.
Ramadhani bana.
Au pia ongezea ni kawaida yangu.
Au ni kawaida yangu.
Vitu vyangu kabisa hivi.
Sasa kama sasa ukitoa maelekezo tafsiri yake majibu yangu unayo wewe. Majibu yangu nayo mimi.
Anyway, twende tupe ya
Karibu sana kwenye
Yeah, of course.
kimichezo.
Jaramba.
Yeah. Bwana, kubwa zaidi ni playoff ya jana ambayo imepigwa kule ushirika Moshi pale Kilimanjaro. Ilikuwa ni mchezo wa playoff kama nilivyosema, kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Polisi Tanzania ama Polisi dhidi ya Tanzania Prisons ambao ulichezwa pale ushirika. Ni mchezo ambao unatoa hatima ya hizi timu mbili kwa maana ya Tanzania Prisons hatima yake kusalia ligi kuu, lakini pia Polisi Tanzania hatima yake kupanda ligi kuu soka Tanzania bara msimu ujao. Sasa jana dakika 90 zinamalizika za mchezo huo, Tanzania Prisons kakubali kipigo cha goli 4-0. Kwa hiyo huo ni mchezo wa mkondo wa kwanza ambao umepigwa pale Moshi. Unasubiriwa sasa mchezo wa pili ambao utakwenda kupigwa katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine Mbeya, na hapo ndipo ambapo utakwenda kufahamu pia Tanzania Prisons anasalia kwenye ligi au pengine Polisi anarejea kunako ligi kuu baada ya misimu kadhaa kuweza kupita. Hicho ndicho ambacho kinasubiriwa sasa mara baada ya mchezo wa hapo jana. Taarifa nyingine ni kuhusiana na timu ya Coastal Union. Tunafahamu pia sasa hivi timu zimerejea na amini zipo mapumziko mara baada ya ligi kutamatika na zinafanya mikakati kuelekea msimu ujao wa ligi. Sasa Coastal Union wameendelea pia kuacha baadhi ya nyota ambao wamekuwa hawajapata nafasi kubwa sana kwenye msimu uliomalizika. Wiki iliyopita tulishuhudia wakiacha nyota wengi tu akiwemo Jonathan Manyama, lakini pia aliachwa Abdulkarim Segeja, alikuwepo pia Abdallah Dennis naye pia kaachwa na Coastal Union. George Wawa pia alikuwa ni miongoni mwa nyota ambao mapema tu walitangazwa kuachwa, bila kumsahau Christopher Chum, lakini pia Wilbo Maseke. Hao ndio walikuwa nyota ambao wameachwa wiki iliyopita. Lakini jana pia tukaona taarifa nyingine kutokea kwa wagosi wa kaya Coastal Union wakitangaza kumwacha nyota Yasini Mustafa. Kwa hiyo huo ndio mwendelezo wa Coastal Union kusafisha kwenye timu yao. Hii ni mikakati pia kuelekea msimu ujao wa ligi kuu kwa wanamangush. Na taarifa kuhusiana na African Sports wameshuka pia kwenda kule kwenye First League kutokea Championship. Kwa hiyo Tanga wanasaliwa na timu moja tu, Coastal Union, ambayo ipo ligi kuu hivi sasa. Yale matamanio pengine ya African Sports kurejea ligi kuu yameendelea kufifia mara baada ya timu hiyo kushuka tena kule Championship. Kwa hiyo wamesaliwa na Coast, wanapaswa kuendelea kuiboresha pia kwa ajili ya kuwakilisha mkoa wa Tanga kwenye michuano hii ya ligi kuu na michuano mingine pia. Tukiachana na taarifa hiyo, pia kuna taarifa nyingine hapa kutoka Shirikisho la Soka Tanzania TFF, ambapo jana wametoa waraka pia kupitia kwa Rais Wallace Karia. Ni kwamba rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF Wallace Karia yeye ameipongeza kamati mpya ya utendaji ya chama cha makocha wa mpira wa miguu Tanzania kwa maana TAFCA. Kamati hiyo chini ya mwenyekiti wake Leopold Taso Mokebes ilichaguliwa katika mkutano mkuu wa TAFCA uliofanyika juzi katika ukumbi wa Manispaa ya Temeke pale DarEsSalaam. Na Rais Karia ameuahidi ushirikiano wa uongozi huo wa TAFCA na kuongeza kuwa ukocha ni moja ya fani muhimu katika ustawi wa maendeleo ya mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Viongozi wengine waliochaguliwa katika kamati hiyo ya utendaji inayoongozwa na TAFCA kwa kipindi cha miaka 4 ijayo ni Jamal Kisongo, huyu ni makamu mwenyekiti, lakini pia Juma Mgunda, yeye ni mjumbe wa mkutano mkuu wa TFF. Wajumbe wa kamati ya utendaji ni Dismas Saonga, Emmanuel Kazimoto pamoja na James Wambura. Hiyo ndio wajumbe wa kamati hiyo ya utendaji ya TAFCA ambao wamechaguliwa hapo. Taarifa ya mwisho ni kuhusiana na timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars imeendelea kufanya maandalizi pale kwenye uwanja wa Black Rhino Karatu pale mkoani Arusha, na hii ni maandalizi ya kuelekea michuano ya WAFCON kwa maana michuano ya mataifa ya Afrika kwa wanawake ambayo itafanyika mwezi huu Julai kule nchini Morocco. Kwa hiyo maandalizi yanaendelea kwa timu ya Twiga Stars. Kimataifa, kabla tujamaliza na taarifa ya kombe la dunia, kuna taarifa nyingi tu za usajili zinazungumzwa. Taarifa mojawapo ni ya Aston Villa ambao wao wameingilia kati dili la nyota wa Uswizi. Huyu si mwingine ni Johan Manzambi ambaye anakipiga Freiburg, na huenda sasa wakakamilisha dili hili. Utakubaliana mimi kwamba Aston Villa sasa hivi wana changamoto. Kiungo wao Amadou Onana ana majeraha ya muda mrefu na anatarajiwa kurejea uwanjani pengine mwakani huko mwezi Machi unatajwa. Kwa hiyo ameona ni wakati sasa kutafuta mbadala wa nyota huyo. Kwa hiyo anatajwa hapa Johan Manzambi kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Aston Villa. Lakini pia taarifa ya Ederson kiungo wa Atalanta mara baada ya dili lake kwenda United kushindikana, nyota huyo sasa anatajwa kwamba huenda akaongeza kandarasi mpya ndani ya Waitaliano hao kwa maana ya Atalanta. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Lakini taarifa kutokea shirikisho la soka ulimwenguni FIFA ni kwamba linafikiria pengine fainali za kombe la dunia mwaka 2030 zikahusisha mataifa 64 kutokea mataifa 48 ambayo tumeyashuhudia kombe la dunia la mwaka huu 2026. Lakini watatizama pia, utakumbuka mwaka hiyo 2030 ni watakuwa wanaadhimisha miaka 100 ya kuanzishwa toka limeanza kombe la dunia.
Ya toka imeanza.
Kwa hiyo tunategemea kuona mataifa 64 pengine yakajumuisha, lakini watu wengi pia akiwemo UEFA akiwa wanahofia mrundikano wa ratiba na mwingiliano pia au uchovu pia kwa wachezaji, kwa sababu michuano itakuwa imechukua muda mrefu sana.
Yeah.
Kwa hiyo wanajaribu kulitizama hilo pia.
Kabisa, kwa sababu hapo ukiangalia hapo kulikuwa na ongezeko la timu
Yeah. Mechi zinakuwa mechi 128. Mwaka huu ilikuwa 104. Zinafika 128.
128, alafu maana yake kulikuwa ongezeko la timu 16 tena.
Yeah, kabisa. Kwa hiyo unaona kama hizi tu 148 tumekwenda muda huu karibia mwezi na ushe hivi.
Yeah. Kwa sababu tulizoea mwezi mmoja niti.
Yeah, michuano inamalizika. Sasa hii tumesogea mpaka mwezi na karibia na nusu hivi.
Yeah. Yeah.
Lakini hiyo inaweza ikasogea mpaka miezi miwili pengine na zaidi. Kwa hiyo unaweza kuona hapo namna gani michuano ambavyo itakuwa hivyo. Kwa hiyo hiyo ni taarifa kutokea FIFA na mimi niweke nukta hapo, lakini ni kukumbusha pia msikilizaji kwamba kesho ndio nusu finali ya michuano ya kombe la dunia.
Sure. Yeah.
Kwa hiyo tutakuwa hapa pia kesho.
Okay, leo hamna.
Leo hakuna, ni kesho Jumanne.
Teddy yeye.
Kesho Jumanne na Jumatano.
Yeah, Jumanne kesho na Jumatano. Kwa hiyo ipo.
Jumatano ipo eh?
Nilikuwa nasubiri uulize kuhusu Jumatatu.
Safi sana. Sasa
Yeah, of course.
na jina la nani bana?
La.
La nani kocha wa Yanga. Watu wanashindwa hapa kulitaja.
Kocha wa Yanga.
Unacheka kabla hajalitaja vipi wewe?
Bwana, mimi mwenyewe sijui, yaani nisikudanganye, mimi mwenyewe sijui, yaani linatamkwaje.
Sasa mtatajaje kwenye kipindi Ramadhan?
Kocha wa Yanga.
Kwa sababu hata Ally Kamwe mwenyewe bado hajajifunza.
Kocha wa Yanga.
Labda nikufundishe, nikutajie.
Ila
We Ramadhani itika.
Sawa, mimi nitasikia kile ambacho kwa sababu
We itika. Itika mfundishe.
Basi amekataa.
Aje kwani amekataa?
hapana, sijakataa.
Amekataa. Wewe hujaona?
Mimi nimesema sijui, kwa hiyo tusubiri tuone linatamkwa vipi. Lakini mtandaoni huko mengi yanazungumza, kila mmoja atoka na shule yake, vyovyote vile ambavyo utakavyokuwa, lakini wengi wanasema hivyo, sijui ukikuta hivyo kwa kule sijui ni ushindi sijui na nini.
Okay, kila mmoja na mwingine mwa. Okay.
Kwa hiyo ni hivyo, mengi yanazungumzwa huko mtandaoni.
Okay.
Kwa hiyo tunasubiri
Kwa
Mimi nafikiri tutaenda na maana. Kama kwao ni ushindi tutamwita ushindi.
ushindi.
Sawa.
Sawa, hamna shida.
Basi kwa hisani ya kocha wa Young Africans sisi tunawashukuru sana watu wa michezo.
Bwana, asante sana, asante sana.
Bwana, shukrani sana kwa kuja. Nafikiri baadaye mtakuwa na mengi sana. Saa 11 jioni pale mpaka saa 1.
Ila tunapongeza pia vyombo vya ulinzi na usalama kuamua kulituma jeshi la polisi kwenye ligi kuu msimu ujao
Kufanyaje? Okay.
badala ya Tanzania Police, Tanzania Prison.
Bado bwana. Bado bwana. Bado. Sikuna mechi ya mkondo wa pili.
Hapana. Huo moyo ndo niliwaambia muachane nao. Hivyo hivyo alipigwa na Mbeya City mkasema atapindua meza. Sasa hivi kapigwa 4 ujue.
Kapigwa 4-0.
Atapindua meza ipi? Ipi atakayokuja nayo? Chombo cha dola hiki kitakuja na meza ipi?
Bwana sawa. Huku YouTube kuna pongezi zenu kutoka kwa Hezron Sanga, anasema leo mmetisha na sare zenu hapo, mmewaka.
Oh. Na mimi jamani niwapongeze Wanalutala, mmependeza.
Wanarutana ni wale?
Nyie hapo.
Sisi.
Sisi ni chombo cha habari.
Sasa mbona tumevaa kama wewe sasa? Mbona tumevaa kama wewe?
Jamani, kwani nikisema mmependeza kwani kuna shida gani?
Za kwako hazina mvuto bana.
Pongezi zake.
Ya, za kwake hazina mvuto.
Asante Abel Msokwa pia shukran sana kwa Clarence Mwankunda.
Haya, bwana. Asante ndugu yetu.
Sasa tunarudi hapo punde, tukirudi ni tunaenda kitovuni.
Kuna ufafanuzi Shadrack, nitautolewa.
Ufafanuzi wa nini?
Ngoja tufanye hivi, utautoa kwanza. Tufanye hivi kwanza alafu unarudi.
Tutolee nje.
Ufafanuzi wa huyu inabidi tu preview kwanza.
Ndio tuweke ndani.
Ndio.
Kitovu cha hoja. Kitovu cha hoja. Sasa ni kitovu cha hoja. Tunapima, tunasikiliza.
Anakuja na ropoka ropoka tu mbungeni kiajabu kiajabu.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Migebuka, tulia, tulia, tulia wewe, tulia nikupashe, tulia.
Spika, Mheshimiwa Spika, taarifa.
Tulia nikupashe, hujui chochote.
Mjini hoja wewe, si kelele. Kitovu cha hoja. Kitovu cha hoja.